Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naona diwani amekutembelea leo eneo hili, diwani wako Bwana Kasim, Bwana Muhajirina Kasim.
Muhajirina Obama.
Hebu muelezee Muhajirina Kasim Obama, hebu muelezee matatizo yako ili aweze kuyapeleka mbele kwa serikalini.
Mwambie mimi nataka msaada wizara.
Yaani una shida gani? Nataka nikusaidie nini?
Mimi unaweza kunisaidia baba wewe, manake wewe ndio mkubwa, unajua vitu.
Inua sura kidogo.
Manake mimi nipo, lakini akili yangu kama hivyo imevurugika. Sasa wewe nisivurugike mimi, watoto wanakukimbia, mtu wewe kweli?
Na watoto wamekukimbia, wewe hapo unaishi na majirani tu?
Ndio wa ndugu zangu, lakini hao wananisaidia mimi.
Ndio ndugu zako majirani. Wanakusaidia wewe majirani hao.
Wanachota maji, wananiogeza. Sasa wewe ndugu yangu uniogeze maji wala nini, nikufanyeje?
Kwa hiyo bibi, ulikuwa unahitaji msaada gani?
Hapa
Ndiyo.
Chakula.
hapa chakula ilikuwa bado.
Chakula, upate msaada chakula, nguo.
Mimi hapa nipate msaada wa nguo, msaada chakula,
Chakula.
Kulala, sehemu ya kulala.
sehemu ya kulala mnanisaidia, lala hapa bibi.
Na dawa.
Hiki kibanda hapa kilipojengwa ni kiwanja chako?
Changu
Ni kiwanja chako hiki?
Na kibanda hicho walipata msaada kwa diwani wa kwanza aliyepita ndo alinunua haya mabati.
msaada
Baada ya kuangukiwa na ile banda. Ndio huyo diwani hapo akanunua mabati akaweka kwa mjumbe hapo mbele.
Watoto wako wanafanya kazi gani?
Siwajui kati yao mimi
Lakini waga wanakuja kukutembelea hapa hapa?
natembea naye
Hawaji kabisa hata kukuona.
hapa mimi hawaji kuniona. Mmoja huyu alikuja hapa, mama nakuja baadaye, naangalie mahindi haya baadaye nifunge nikuletee huko huko ndo Chanika. Bana we, sikumuona mtoto wa Chanika, sikumuona mtoto wa Sanasi, nimebaki mimi nimekaa.
Aha, una umri gani bibi?
Mimi umri huu unajua wewe, mimi sijui.
Ndio.
Sijui.
Umri wako umeusahau.
Manake wananiuliza na mimi nageuka, mimi sijui. Mnajua nyinyi, manake mimi si mkubwa sasa. Sasa hao wadogo wanaweza kujua mambo yangu mimi.
Sawa bibi. Kwenu ni wapi? Unatoka mkoa gani?
Mimi mkoa wangu Nimu. Nimu.
Mkoa gani Nimu?
Nimu Mueda.
Sasa vijiji vya Msumbiji wao na vijiji.
Ah, Mueda.
Mueda. Kama unajua Mueda.
Mueda ni Msumbiji.
Ndio hapo hapo.
Eti niambie rafiki yangu, mbona ngozi yako iko hivi, unaumwa?
Viwalange mopata kemea.
Mimi kuumwa ndio kule kule kwa zamani.
Kwa majina ninaitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata ya Mabwepande. Mnamo siku ya jana nimepokea simu kutoka kwa ndugu au mwananchi anaitwa Samueli. Ameniambia kuna taarifa ya mama mmoja ni kikongwe ameweza kutelekezwa na watoto wake wawili, na hali ya kuwa ni mgonjwa hajiwezi. Huyo naomba Mheshimiwa diwani, ukiwa kama mwenyekiti ulinzi na usalama wa kata hii, uje uone tunafanyaje. Kwa kweli ikabidi nije. Kama unavyojua mimi huwa ni mtetezi wa wanyonge na sipendi kuona mtu ananyanyasika au anaonewa. Kwa kweli roho yangu inakuwa haiko salama. Kwa hiyo nilikuja jana usiku na nikaja kuona kweli, lakini baada ya kufika nikamkuta yule mzee, lakini nikakuta na majirani. Majirani hawa sasa ndio nikaanza kuwahoji kulikoni, wakanipa majibu kama yafuatayo. Wakasema bibi huyu ana watoto wawili, lakini watoto wawili hao mmoja ni mwanamume Na mwingine ni mwanamke. Lakini mwanamume anaishi Chanika Pugu, na mwanamke yupo maeneo ya Mapinga, anaishi na familia yake, ameolewa. Na binti huyo nasikia wakati mwingine anakuja hata jirani, lakini haji kuona mama yake. Lakini nasikia sababu kubwa, asema alikuwa anataka auze hili eneo, huyu bibi akakataa. Huyu baada ya kukataa akasema utajua wewe mwenyewe. Hivyo hiyo ikawa ndio sababu ya kumtekeleza mama yao na kumwacha hapo. Kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha na kinatia uchungu. Mtu endapo anazaa mtoto, lengo lake aje amsaidie hapo baadaye. Lakini leo hii anamwacha mzazi wake ambaye ameweza kumzaa na kumlea kwa shida, kwa sababu inaonekana hata bibi mwenyewe maisha yake ni shida, kwa sababu mpaka leo hii kama anaweza kuishi kwenye kibanda kama hiki, inawezekana hata watoto wenyewe kalea kwa shida, lakini leo hii wanakuja kumwacha mama yao kwenye janga kama hili. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha na kwa kweli ni jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mwanahabari, majirani hao unawaona ndio hao sasa wanamstiri huyu mama, wanamuogesha, wanampa chakula, wanamfanyia usafi, na hali hii sasa ndio tunamuona hali hii ambayo unaweza kumuona. Lakini nadhani bila hawa huyu mama ashapoteza maisha. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wanaoishi Mabwepande na wanaoishi wananchi wote ambao wanaishi ndani ya Tanzania nzima. Kwa kweli msiwe na roho za kinyama. Siku zote ukijijua uendapo unamnyanyasa mama yako aliyekuzaa, na wewe basi ukija kuwa mzee, watoto wako na wewe watakunyanyasa. Dhambi haiendi mbali. Ina maana utaharisisha watoto wako na wewe roho mbaya, na roho mbaya hii wataanza na wewe. Hivyo ndivyo vilivyo, kwamba ukiwa unamnyanyasa mzazi wako,
Mwenyewe naitikia ndani.